Shukurani kwa ndugu zangu wote, lakini pia na meza kuu, itifaki imezingatiwa ya chama cha CUF. Ndugu zangu, mimi sina mengi ya kusema isipokuwa tu huwa kawaida yangu ninapopanda kwenye majukwaa, maana mimi katika wakazi wa Mbagala, adha maudhi ambayo tunayopitia sisi watu wa Mbagala tunayajua wenyewe watu wa Mbagala, hakuna mtu ambaye hayajui. Mimi nitawaomba tu kitu kimoja kwa wakazi wa Mbagala. Hili ni jimbo letu sisi, tuna haki nalo. Na tunaposema tuna haki nalo ni kwamba kura zetu sisi wana wa Mbagala ni haki yetu na tunafaa tupige kura. Lakini kura zetu tukizielekeza mahala sahihi, tutakuwa tumefanikiwa na kuleta mabadiliko katika jimbo letu la Mbagala. Ndugu zangu, Mbagala ina resources nyingi sana. Watu wengi wanashindwa kufahamu. Mbagala ina resources nyingi, lakini resources hizi haziwezi kuonekana kazi zake zinafanya nini, kwa sababu wanaozikalia na kuzitafuna resources zetu ni watu ambao wana njaa, matumbo yao huwa hayashibi, na si wengine bali ni rangi ya kijani chavichavi, hawa CCM. Na sisi tunasema ya kwamba wakati huu imefika, lazima tufanye mabadiliko. Tumekuja naye ndugu yetu Sheikh Saidi Juma Kinyogoli. Huyu mwanaume sio mtu wa kawaida. Kwanza ni mkweli, mwadilifu na mtu mwenye kutenda haki, na yupo kwenye chama cha wananchi CUF, chama cha watenda haki. Nadhani naeleweka sawa sawa. Unajua, tusemeni ukweli, ifike mahala sisi wakazi wa Mbagala tusio tunachezewa wanavyotaka wao, watupeleke wanavyotaka wao. Ukiangalia hata miundombinu yetu ya Mbagala, ukitizama hospitali zetu hazina viwango, na hili ni jimbo ambalo lina vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikasababisha maisha kwa wakazi wa Mbagala yakabadilika, lakini mpaka yapate muongozaji aliyo sahihi, aliye mkweli na mwadilifu, na si mwingine bali Sheikh Saidi Juma Kinyogoli. Lakini ukiangalia pia vile vile leo sisi watu wa Mbagala tulivyokuwa hatuthaminiwi, tunaletewa watu kutoka sehemu zingine ambao hata uchungu wa Mbagala hawaujui. Matatizo ambayo sisi tunayapitia watu wa Mbagala hawayajui. Tunaletewa mtu mfano kama Kakulu. Kakulu tumefanya investigation, we did our investigation thoroughly, na tumegundua ya kwamba Kakulu sio mkazi wa Mbagala, wala yeye anaishi kwa ndugu yake. Yani pale alipo pale sio kwake, kwa ndugu yake. Ina maana kwamba anytime huyu mtu akipata nafasi ya ubunge, wallahi anachukua ubunge wetu wa jimbo la Mbagala na anaenda kuishi maisha yake sehemu nyingine. Sisi tunakuwa ni watu wa kuwatafutia maisha wao. Tunasema this time never will happen. We have to change ourselves. And I'm telling you, Kakulu, with your group, that this time, my friend, you are going to die slowly. Nobody can vote for you, because all of us, the people of Mbagala, the state of Mbagala, we have to vote for our brother Sheikh Saidi Juma Kinyogoli. Our responsibility for the people of Mbagala to vote for Sheikh Saidi Kinyogoli, because it's our right, and we have to show them, CCM, that time is now, changes must be prevailed.